Na mtazamaji, ni kibao Tushangilie Kenya kilivuma sana na bado kinavuma, kinaleta kumbukumbu. Sisi wengine tulipokuwa katika shule za msingi tukiimba nyimbo za kwaya, mass choir, niko nao hapa studio. Lakini mtazamaji, je, Wakenya wengine pale nje tukiadhimisha miaka 51 ya uhuru, je, wana maoni yao ni yapi hasa katika sherehe za kitaifa? Mwenzangu Mtalaki alikwenda kuzungumza nao na kutuandalia baadhi ya semi zao.
Nakumbuka Musa Juma, manake katika wanamuziki hatujaipata wale wenye wamevuma kama kina Musa Juma. Manake ukiangalia saizi wale wenye wanakuja nyuma yake walikuwa wamejifundisha kupitia kwake, kama kina Tony Nyadundo, kina John Junior. Hao ndio kama wale wamebaki sahii wamebobea pande ya miziki ya kisikuizi kama Kilingala ya kikwetu hapa. Manake hiyo ndio kitamaduni ya hapa ya kinyumbani. Ni kama tumetoroka mila za kwetu nyumbani. So tungefurahia wakialikwa pia watuelezee uzalendo wao na zile vitu zenye walikuwa wakifanya kitambo zenye siku hizi hatufanyi.
I think we should go to that old music, simply because the kind of music like we saw yesterday, the musicians target the youth, but are they communicating anything to everyone? I believe the old music, yeah, is better anytime.
If the music yesterday is like a modern music that fits more of the young people, I think it was right. I don't have a problem to that. But there should be also occasions once in a while when you remember, like our television newsrooms, sometimes they call musicians of the old musics so that they remind us of our culture and what used to happen. But I think today, an event like yesterday was also for entertainment. Who were you entertaining? What music would they want? So I think it was right. The choice of the music was right because the stadium was full with young people who today want to listen to modern music. And today the church is also following. Look.
Hashtag.
Leonard Mambo Mbotela naweza mkumbuka kwa sababu kuna kipindi moja ambaye alikuwa akikujanga kila Sunday ambapo ilikuwa ikitufurahisha sana, ambaye inaitwa Je, Huu ni Ungwana, ambaye katika KBC haungependa ukakosa hiyo kipindi mchana kitu kama saa 5 ama saa 6. Yeye ndio kati ya wale wenye walibakia ambaye tukimsikia tunajua kweli bado yuko.